Itabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu, binafsi, hasira. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Mchele. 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 Shida nini? Najisikiaje?
Sielewi, sielewi kabisa.
Nahisi tumwache apumzike kwanza, ndo atatuelezea baadaye.
Sasa subiri mimi nimpelekee kijana hapo chakula nimkabidhi ampelekee mzazi hospitali kule. Alafu mimi nitarudi ya baadaye kidogo.
Haya, sawa.
Baadaye bana.
Kwa hiyo unarudi?
Eh, lazima.
Haya. Pole. Unajisikiaje? Eh?
Shemeji, kumetokea nini?
Abe. Ah, mimi nilikuwa shambani pale nikasikia kishindo. Ndio nikaja nikakukuta umeanguka, tukakubeba tukakuleta hapa. Pole. Vipi?
Asante shemeji.
Unajisikiaje?
Niko vizuri, niko sawa shemeji.
Naweza nikakusaidia kuamka?
Sawa.
Amka. Pole.
Asante sana shemeji yangu. Asante sana. Shemeji yangu, asante sana.
Usijali shemeji.
Nakushukuru sana shemeji yangu.
Usijali shemeji. Pole.
Haueleweki gang, au ndio nimechoka. Haueleweki gang, haueleweki down, haueleweki. Sufuria hii mambo biashara haya. 15,000 kilabuni hapo sasa. 15,000. Huyu anasema 12,000, mwana mwingine anasema 2,000. 2,000 ni hasara, bora uchukue hili. Kati ya hili na hili, wapi kubwa hili? La chini ni kubwa. Kiingia pale 5,000, 12, mtu anakupa 4,000. Kwa mama nani pale anakupa mambo yako. Ah!
Mume wangu.
Na
Unalipeleka wapi ile? Ha? Unalipeleka wapi?
kwa fundi.
Naomba hapa, naliomba. Nipe. Ha. Mbona halina tatizo?
Hili sufuria wewe unajua kama lina tatizo hili. Sufuria hili tatizo lake ni kutumia mkaa mwingi. Yaani unatenga jikoni mkaa unakatika hapo hapo. Nikasema likachunguzwa hili.
Ah, umeanza. Umeanza tena tabia yako ya kuchukua vyombo ndani na kwenda kunywa pombe. Mbona usikii lakini?
Sasa kunifyonza mimi ndugu yangu, kunifyonza wewe mwana. Hivi wewe mwanamke unatafuta. Wewe unapenda kunifyonza mimi wewe. Sasa nimeshakataa tabia hiyo. Sijakataa tabia hiyo.
Lakini sufuria na mkaa wapi na wapi? Hebu acha mume wangu uvivu, badilika. Ah, se. Lakini si nimekufumania wewe.
Haya mambo tumeshamaliza, tuendelee na mtaratibu mwingine. Sasa wewe unataka kung'ang'ana tu. Kung'ang'ana tu. Kung'ang'ana. Tuendelee na mambo mengine.
Ndio ulikuwa unaenda kuliuza eh? Kawaida yako, unamaliza vyombo ndani. Leo yamenikuta.
Ha?
Yamenikuta.
Nini?
Yawe mapanzi kuruka anaacha paja lake. Nashangaa, cheki.
Kilichokukuta hasa nini?
Umbea tu.
Twajo. Mzee Twajo. Mzee Twajo. Mzee Twajo.
MoBiMbA.
Twajo.
Wewe bwana MoBiMbA.
Hey. Eish. Sasa nimetoka huko. Twajo, Twajo kimya. Nikachoma ndani, nikajua huko ndani.
Bila shaka ni mgeni wangu wewe.
Bwana wewe, huu mguni wa kwako. Kwanza mzee shikamoo.
Mara habari yako?
Haya, tunamshukuru kusema Mwenyezi Mungu huyu. Eh bana. Sasa mzee Twajo, mimi nimekuja unisaidie kwa kitu fulani hivi.
Sawa sawa. Vipi mzee Mchele anaendeleaje ndugu yangu? Mchele vipi anaendeleaje na hali yake?
Kwani kapata na tatizo gani?
Kwani mke wako hajakwambia lolote?
Hamuna ndugu yangu, mimi sijafika hata kwenye nyumbani.
Mzee Mchele bwana sijui ana matatizo gani. Kadondoka shambani fahamu zikamtoka na bila msaada wa mke wako. Sijui tungekuwa tunazungumza habari gani muda huu.
Kumbe atakuwa hajanidanganya. Sasa ibare, kidogo, dakika 0.
Sawa.
Baadaye ba.
Mzee Mchele, karibu chakula. Alafu wewe, sitaki ugomvi wangu wa mimi na wewe aujue mtu yeyote, na wala wanangu wasijue chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Karibu chakula.
Naikumbuka furaha, umoja, upendo wa familia. Tuliishi kwa raha, mfano bora wa kuigwa. Nilimnyima haki, sikuthamini utu, akawa mnyonge, tumaini likaondoka. Nafsi, nafsi, nafsi ulinidanganya. Nafsi, nafsi, leo najuta. Nafsi, nafsi, nafsi ulinidanganya. Nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Mke wangu Mama Steve, nia yangu mimi nataka haya mambo yaishe. Tuangalie mambo ya msingi ya kufanya ya familia yetu. Unapokuwa hunisikilizi mke wangu, mara nakuita unanyamaza, unakiuka misingi ya kuwa mke bora wa familia.
Yaani mme bora ni kutembea na wake za watu.
Mke wangu mimi unanisingizia jambo ambalo sijawahi kufanya na siwezi kulifanya kabisa. Kumbuka nilikula kiapo kanisani siku ambayo tunafunga ndoa yetu.
Nikwambie kitu mume wangu, kuishi humu ndani ni heshima tu, sio kusema kwamba nashindwa kufanya hayo unayoyafanya. Na sasa nikwambie, nitakuonyesha. Alafu sitaki kelele, uniache nilale.
Mama Steve. Mama Steve.
Hey, mzee Mchele unitakii mema. Kwa alivyo nikosakosa jana, tena leo nijipeleke kwake. Hapana. Hapana ise. Tafuta njia nyingine.
Neema, hebu nisikilize. Mimi najua hajui tu ukweli, lakini wewe ukweli unaujua. Na halafu ngoja nikwambie, nyumbani kwangu amani hakuna kabisa,
Hebu subiri Mama Steve. Nimeona mtu kama Baba Steve uchochoroni. Subiri huko.
na inakoelekea itatoweka kabisa kama swala hili hatuwezi kulimaliza mapema. Naomba unisaidie.
Mzee Mchele, najua umuhimu wa amani katika familia. Ila na mimi naangalia usalama wa maisha yangu. Kiukweli mimi kwa mke wako siwezi. Roho yangu hairiziki kabisa yani.
Shemeji yangu, wewe ni jirani yangu wa karibu na tena shemeji ninayekuamini. Wewe unajua kwamba kama utaniacha hakuna wa kuweza kunisaidia katika hili, na kuomba uende ukaseme ukweli. Kamwambie Mama Steve ukweli. Nakuomba sana mama. Neema, nisaidie tafadhali, nakuomba.
Nitajaribu basi sawa, nitafanya hivyo.
Kweli ukifanikisha hili, na kuahidi nitakupa zawadi.
Jamani, mambo ya uasherati mnayafanya mchana kweupe, eh? Mmeshakuwa watu wazima jamani. Usikimbie. Mimi nimekuja hapa kujionea mwenyewe, eh? Alafu wewe jana si nilikuuliza ukakataa.
Mama Steve,
Mimi sikuja hapa kutafuta maelezo. Nimekuja hapa kujionea mwenyewe kuhakikisha kwamba najua. Sasa zamu yako ni saizi. Subiri usiku.
mama watoto, mke wangu, mke wangu, mama watoto.
Na tunawaachaje? Kwa nini tuwaache? Hebu mimi niruhusu nikamkalie huyo mwanamke kichwa. Ataomba po.
Mwanamke mwenyewe mbaya je, hataki kiganjani. Mbele hachezi nyuma hatikisiki. Mkiambuzi usomfaa mwenyewe wala jirani. Puh!
Bwana MoBiMbA.
Naam.
Karibu bwana. Au ngoja kwanza ni nani? Steve.
Namba.
Njoo kidogo.
Baba, shikamoo.
Marhaba, habari za kushinda?
Nzuri za jioni tena.
Salama bwana, za kutwa.
Mbona upiti ndani?
Jirani yangu kidogo alikuwa amesema yeye haingii ndani. Sasa vipi mama?
MoBiMbA. Shikamoo.
Marhaba kijana, ujambo?
Sijambo kabisa.
Safi kweli.
Namba.
Vipi? Mama yako amesharudi?
Mama bado hajarudi, kwani hujawasiliana naye?
Hapana. Simu yangu iliishiwa chaji na sikupata tena mawasiliano naye, lakini kuna wakati aliniambia kwamba atakuwa na shughuli huko. Kama atawahi kuimaliza atarudi, ikishindikana atalala huko. Yawezekana basi labda basi yawezekana bado yuko huko.
Au labda nikupe simu yangu ongea naye.
Hapana, usinipe simu yako. Ngoja kwanza nimsindikize mgeni, halafu baadaye nitarudi niongee naye.
Basi sawa. Kiongozi.
Na haya kijana, haya sawa.
Siku mwema. Asante.
Usiku mwema bana.
Haya.
Haya. MoBiMbA. Bwana, unajua mpaka sasa hivi mke wangu hajarudi nyumbani. Ndio.
Kweli
Na nimejaribu kupigia simu marafiki zake wote, hayuko huko.
wewe.
Kweli kabisa, na mimi siwezi kulala hapa nyumbani bila kujua aliko.
Hebu fanya hivi. Nipe namba zake za simu. Tuweke kwenye simu yangu hii nimupigie. Inawezekana akawa amekuboroko wewe. Unaelewa?
Mimi nilikuwa nafikiria, hebu subiri kwanza. Kama italeta shida sana, tutaripoti polisi, au unasemaje?
Sawa. Basi cha kufanya wewe fuatilia hilo. Si ndio? Alafu kitu kingine, mzee Twaje ulishamuuliza?
Mzee Twajo. Mzee Twajo nimeenda nyumbani kwake lakini sijamkuta.
Fanya hivi. Emu ngoja tuseme labuda tuendelee kulifuatilia hili swala labuda. Unabona? Tuone itakaaje.
Sawa.
Na mimi sasa hivi naona kidogo nikukimbie.
Sawa, wewe nenda kapumzike, lakini mimi nafikiri kama italeta shida nitakushirikisha.
Hemu ngoja. Tutajua. Tutajua. Sasa basi.
Ngoja nikutoe tu jirani yangu.
Mama Mikate, bekari yenu iko vizuri?
Siku zote hatujawahi kukosea since day one. Na ndio maana bidhaa zetu zinakuwa ni bora zaidi.
Kwa hiyo mandazi, chapati.
Kila kitu.
Kweli? Jamani, muda umetuacha sana. Hebu fanyeni chap chap niwapitishe.
Habari za asubuhi.
Salama.
Shikamoo mama.
Marhaba, mjambo?
Tujambo.
Vipi? Baba bado kalala?
Bila shaka. Vipi lakini usalama upo?
Usalama. Vipi kazi?
Tunataka tuondoke sasa hizi.
Nakutakia kazi njema mwanangu.
Asante sana.
Manka, mwanangu, kasome kwa bidii, uje uwe mwanasheria kama kaka yako.
Abe mama. Be. Sawa mama, nitafanya hivyo.
Haya.
Jamani, mimi nadhani hii mikate yenu tutavimbewa hii.
Haya.
Twendeni.
Kama mikate mitamu.
Amnawi?
Salama wewe. Tunachelewa.
Haya. Begi lako hili hapa.
Unatoka wapi? Nakuuliza, unatoka wapi?
Pole pole. Acha mwenzio nikaoge na janaba.
Unasemaje?
Kwani vipi? Wewe umesikiaje? Unanipiga? Wewe nani? Unanipiga kwani wewe nani? Au unawapeleka kwenye majambo na wewe unawapiga? Unaipiga kama nani?
Mmeo. Nyamaza.
Au unawapeleka kwenye majambo na unawapiga?
Nakwambia nyamaza.
Nyamaza kitu gani?
Mama Steve. Shenzi sana mwanamke.
Hapa tumekwama. Huyu mzee sasa hivi na wewe mwenyewe unaona hayupo hapa. Sasa hapa tutumie plani nyingine. Twenzetu.
MoBiMbA ndugu yangu, mwendo wako baba.
Alafu unasikia bana? Mzee Mchere, hacha kupaniki. Usipaniki. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna wakati wanawake wanaongea maneno ya kuumiza moyo, ya kuumiza moyo. Unaona bana? Na wakati mwingine sasa hayana ukweli kabisa. Haya.
Sikiliza we MoBiMbA. Unajua kwa kuwa haya mambo hayako kwako wewe. Yaani unakuta mtu unajitoa kuliko hata zaidi ya uwezo wako kwa mwanamke, alafu unakuja unashangaa anakufanyia mambo ya ajabu kama hivi. Inaumiza sana.
Sikiliza mzee Mchere. Ni kweli kabisa. Lazima utasema labda unaumia. Unaona bana? Inaumiza kamoyo kabisa. Lakini ukumbuke wewe ndio baba wa familia. Ukisema uregerege ndio matokeo yake familia inaingia kwenye mitaani kuhata hata huko. Oho, he.
Ila kweli unajua sikutaka kabisa mimi nihusishe familia yangu wala ijue chochote wala watoto wangu wajue jambo lolote. Lakini ninakoelekea yakinizidi itabidi niwashirikishe.
Wewe bana twende bana.
Mama Steve, kama imefikia hali hii, mtu kakukosea kweli, afu anakupiga, inabidi uchukue maamuzi ya mwanamke anayejithamini na kujielewa. Huu ni uonevu.
Maamuzi gani ndugu yangu? Mimi nitakachofanya nitaondoka kimya kimya bila kubuguzi wanangu.
Hey, sasa hiyo itakuwa ni hasira, na ukumbuke hasira ni hasara. Utakuwa unajikomoa mwenyewe, na kwa maana hiyo utampa nafasi huyo mwanaume amlete huyo chaguo wake nyumbani. Wewe utaambulia nini? Hakuna utakachoambulia, na mali itatafunwa na wengine.
Ndugu yangu, mali zinatafutwa. Cha msingi nahitaji furaha ya moyo wangu. Nimechoka.
Hebu kuwa wa kisasa basi naye shoga yangu, eh? Hebu washawishi watoto wao upande wako. Wewe si ni mke wa ndoa bwana? Washawishi watoto wao upande wako. Hao ndo watetezi wako. Hata ukienda mahakamani kudai mali mgawane. Shida iko wapi?
Aha. Sasa nimekuelewa. Ukitaka kutenda dhambi lazima izae dhambi nyingine, na ukificha dhambi lazima utende dhambi.
Moyoni, lakini haitabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi, hasira, hata sikumpa yeye nafasi ya kuwa bora.